Mnapokaa jadilini siasa, angalieni viongozi wazuri watakaowasaidia, lakini usikubali mtu yoyote akakwambia eti tutaandamana. Nimekuwa nikimsikia mgombea wa urais wa Chadema kila mkutano nawaambia andamaneni. Sasa amekuja kuomba kura, amekuja kuhamasisha watu kuleta vurugu nchini. Alafu na sisi mtu anakwambia tutahakikisha tunaandamana nchi nzima, na wewe kabisa eti tunakaa yeye tutaandamana nchi nzima. Unaandamana kwa kipi? Unaandamana kumridhisha nani? Unaandamana kwa mtu ambaye amekata tiketi ya kwenda na kurudi Ubelgiji mara baada ya uchaguzi. Sasa andamaneni, sisi tunajua nyinyi hata kuvuka mpaka mwezi tutawanyoosha, alafu yule atakuwa yuko Ubelgiji. Jamani, mtu unaweza kweli kujenga, una hela gani ya kujengea hivi? Ana hela gani huyo mtu anayejenga ile hospitali? Zama za kudanganya wananchi sio wakati wake.
Sahihi kabisa.
Wakati wa sasa ni kuambia watu ukweli,
Sahihi kabisa.
na Rais Magufuli anaweza.
Anaweza kweli.
Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Rais Magufuli atashinda kwa zaidi ya 90% katika uchaguzi. Atashinda.
Magufuli hiyo.
Sababu kazi aliyoifanya inatosha. Uchumi wetu leo ni uchumi wa kati, toka nchi maskini tumepeleka uchumi wa kati. Kazi aliyoifanya yule baba, jamani, acheni tu, ni Mungu ambariki, tumwachie tu baraka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa mimi niliwahi kuongoza jimbo hili, wakati huo ilikuwa linaitwa Mbozi Magharibi. Wakati huo natokea shuleni. Wananchi wa Tunduma mlinipa hiyo heshima kubwa, mlinichangia fedha, mlinichangia malazi, mlinipa na usafiri kuhakikisha kwamba Silinde anakuwa mbunge wenu, na nilishinda ule uchaguzi kwa maumivu ya wananchi wa chini, lakini niliwalipa kwa kufanya kazi kwa sehemu yangu kama binadamu. Sababu mimi kama binadamu siwezi kufanya kila kitu, lakini kuna sehemu naweza kufanya kwa kiwango kadhaa. Nilichimba baadhi ya visima kwa fedha zangu mfukoni, nilinunua magodoro kwa ajili ya vituo vyote vya afya. Kituo cha afya Tunduma nilipeleka 100, Kamsamba nilipeleka 40, huku Ndalambo nilipeleka 20, pamoja na mashukake kwa ajili ya kina mama wajawazito na wagonjwa. Wakati ule magodoro yalikuwa yako Mombasa. Hayo nilikuwa nafanya kwa fedha zangu, sio fedha ya serikali. Elimu, kumekuwa na ongezeko kubwa sana la watu katika mji wa Tunduma. Kwa hiyo tuna uhaba wa madarasa, lakini vile vile madarasa yaliyopo mengi hayakidhi ubora wa watoto wetu kukaa mle ndani.
Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment katika chaneli yetu ya Angel TV.